Mara nyingi Dube huwaga ukiangalia magoli anayokosa ni mtu ambaye anapurukushani nyingi. Yaani Dube ni mchezaji ambaye mpaka dakika 70 kuanzia boxer, soksi, jezi zote zimeloa jasho. Sio, umeelewa vizuri? Anafanya kazi kubwa sana uwanjani. Yaani Dube sometimes unaweza kukuta yuko pembeni kama winga akakupiga mtungi. Atafunga nani pale kati? Na ndio namba 9. Dube mwingine anashuka mpaka kama kiungo ndo namba 8. Yaani Dube kila sehemu unamkuta yupo, yani hatengeneze. Unajua striker kuna maeneo anatakiwa ucheze.
Kama vile ambavyo anavyocheza Andrew Biel
Ushafahamu vizuri, yani kuna maeneo anatakiwa ucheze. Ushafahamu vizuri? Kama vile yule Boyeli yule. Naye kama yuko ndo mkali sana, ambao anafunga sana magoli. Naye sababu nani ndo sio mkali sana. Ushafahamu vizuri? Sasa nikupe mfano mmoja tu. Mfuatilie Mayele walivyokuwa Yanga na Mayele wa Pyramid sasa hivi. Yupi alikuwa mkali zaidi? Yaani yupi mkali zaidi?
wa Pyramid.
Wa Pyramid. Unajua kwa nini wa Pyramid mkali?
Uongozi wa majukumu.
Yes. Mayele wa Yanga alikuwa mpaka anafukuzana na top scorer na Didi Mpole na anampita Mpole.
Jojo Mpole.
Wewe kwa uogopi. Mayele wa Yanga mpaka anafungana magoli na nani na Saido Ntibazonkiza. Wewe uko shtuki. Isipokuwa Mayele alikuwa magoli anayofunga inakusaulisha wewe kutokumpa lawama. Afu Mayele alikuwa muda mwingi zile big match zile lazima apate goli. Kwa hiyo unakuwa unasahau yani hii namna anavyocheza Mayele. Lakini Pyramid amekuwa sasa hivi hata hat-trick si tatu si nne kashapiga hat-trick mpaka sasa hivi. Kwa sababu kapunguziwa majukumu Mayele. Mikimbio yake inakuwa ni ndani ya sehemu ya hatari tu. Mayele. Yaani mfuatilie vizuri. Ndio maana unakuta ni mpaka ifika kwenye box ni simple kufunga goli mbili goli tatu kwa mechi moja. Kwa sababu anakuta hachoki, ni mchezaji, ana energy bado ya kupress mpira kwa nguvu kwenye nyavu. Ushafahamu vizuri? Lakini sasa Dube anafanya majukumu mengi sana kiwanjani. Mpaka ikifika katika engo ya majukumu yake sasa ya kupress mpira nyavuni, energy fanyaje? Lakini sio kama labda anachezewa, yani ni umo tu, atakiwa aangalie tu timing gani, muda gani wa kulinki na timu, muda gani wa kukaa. Yaani mpira upo namna hiyo brother. Hata huyo Messi kilo hii tunamsifia Messi, Ronaldo, ukiangalia sasa hivi uwanjani. Messi katika dakika 90. Dakika 90 Messi ukimhesabia, anaweza kacheza dakika 45 tu. Zote anakuta majani, kala kucha. Lakini anatunza nguvu. Na kweli akishapata mpira akishafanya naenda pale anakwenda kweli na press kule na press kule. Ronaldo muona mpaka pia matikitaka. Afa kaza kina man to man, kwa man namna ikatulia tu. Ikitokea movement ya kwa kwenye hapa na kufunga goli, anakwenda kwa kasi zote, kwa energy yote anakwenda. Ni kujua namna gani ya kucheza na maeneo yako. Ndio Dube anatakiwa afanye hivyo sasa hivi. Kwa sababu watu wanao. Watu wa kumletea mpira kwenye box anao. Watu wa kucheza na 1-2 anao. Kwa ajipunguzie majukumu. Ajipunguzie kutoka majasho mengi. Atakiwa afunge magoli mengi.
Aache kutoka majasho.
Mengi. Atakiwa afunge magoli mengi. Kwa sababu kutoka majasho mengi maana yake ni majukumu mengi anafanya katika kiwanja. Ambapo mpaka anasahau jukumu lake kubwa ni lipi. Jukumu lake kubwa ni kufunga magoli tu. Striker tengeneza pasi. Wabongo hizi mpira hatujui hali. Kuna kuangalia mpira na kutazama mpira. Sio bongo tunatazama mpira. Hatuangalii mpira mpaka hajajua kama Dube na msaada gani. Hajui watu watakao kufunga magoli tu. Wewe si umeona kufunga goli juu Zanzibar. Ilivyoingia goli tu. Lakini kabla goli kipindi cha kwanza watu, mtoeni Dube huyo, Dube afanya nini humo ndani? Kabla goli. Alifunga goli tu ndio Dube tunamtaka sisi. Wabongo sisi tunaangalia jukumu ni nini, ufanye jukumu lako basi shughuli maisha. Yaani wewe hadi leo usimame hivi. Mgonga hivi tu go. Yaani kaua Dube shughuli maisha. Jukumu lake tu kwa atakayefahamu jukumu lake Dube ni kufunga magoli. Sio kutoka majasho.
Ricardo anataka kujua msimamo wa Yanga kwenye group stage. Unaamini group lao linaishaje? Yaani tukienda Machi tuone msimamo unasomeka hivi.
Nisiwe mnafiki. Ili grupu atakiwa pambane Yanga. Na moja kupambana kwake kwa sababu kuna mmoja mgumu ni Al Ahly. Ahly kumfunga Ahly hiyo kwako hiyo kwake ni wakati mgumu sana brother. Kwa Yanga moja kupambana kwake anataka hakikishe yani asipoteze mechi kirahisi ugenini. Hakikishe, usimeelewa vizuri. Sikachukua point 3 hapa. Yaani hakikishe Yanga asipoteze mechi kirahisi ugenini. Na hakikishe nyumbani, anikuja nyumbani basi ndio mgumu sana, basi kachukua pointi moja. Shaba mzuri. Basi Yanga hapo anaweza kupata nafasi kwa sababu ili kundi lao ili lilivyo wanaweza kufungana fungana wenyewe au wakatoa pacha pacha wenyewe. Kwa kuna wakati ukasaidiwa na watu kwenda sehemu ya shaba mzuri, lakini sasa hivi wakati wewe Unachezaje ili watu wakusaidie? Mfano hapa Yanga akienda kupoteza na JS Kabylie Ijumaa, akumbuke anapindua meza mechi mbili na Al Ahly. Si umenielewa hali mzuri? Unaelewa vizuri eh? Anapindua meza Ahly.
Na Ahly.
Afu wale sasa Kabylie atakuwa na pointi 3.
Na yeye Yanga na 3.
Yanga atakuwa na 3. Huyu FAR Rabat hatujui naye kule atamkuta yapi huko. Haya ndo kamtoa macho Al Ahly, maki 3-3 hapo. Wale atakuacha wale. Sababu Yanga bidi aende tena Misri. Kwa maana yake ambapo ukienda tena Misri umekandwa kwa Misri. Na uvo si FAR Rabat na mwenzio wamedraw labda umekandana huku. Unabaki 3-3 au ile kwa na 6-6. Afu unapindua tena na Ahly.
Kwa kuna uwezekano ukapoteza alama 6.
Ala, anamjua tena Ahly alivyo tena, anataka tena amalize afanye finishing, amalize na shughuli, apige mahesabu yake tena shughuli maisha. Kwa Yanga atakiwa ni mechi ya kupambana kubwa zaidi ni JS Kabylie ile. Hakikisha ni Yanga ni mechi ya potezi alama yoyote. Yaani kama kapoteza sana basi alama 2. Maana katoka pacha hiyo. Akipigwa na Kabylie kaka, vidole vitavunjika vidole. Nakwambia tupo hapo. Unajua brother, Al Ahly mgumu. Al Ahly. Sasa hivi akija Bongo unajua aje tena kizembe kama zamani. Yes, mabegi na kucha kuku. Sasa hivi anakuja kujizatiti.
Kivita.
Kivita na uzuri na ubaya wa Al Ahly unaweza kumwini mechi za mwanzo. Ahly wote walimfunga Al Ahly, sikimina kubwa wote walimfunga Al Ahly. Hata Simba alimfunga Al Ahly, alimfunga mechi za mwanzo. Mwanzo ama mwisho. Tayari ukashakusanya alama zake huko, akuja hapa hajacheza picnic tu. Kampiga vizuri Al Ahly. Kuna mechi zile zinahesabika zile vidole. Aya. Kuna mwaka Al Ahly nakumbuka ipo kundi lile la Simba lile. Alifungwa mechi ya pili siku ya kwanza na Simba. Mpaka Simba aliongoza kundi. Alifungwa Al Ahly, akaenda akafungwa sio na wapi, akambaka raundi ya mwisho atakia ashinde mechi zote 4.
Nixon
Ili afanyaje? Alipiga tu huko kwa anapokwenda huko. AS Vita akapigwa kwa. Yaani huko hajawahi kushinda Kongo, kaenda akapigwa 3 kule AS Vita. Sababu aliamua kwamba sasa hapa ndo naonesha kwa nini nakuwa na timu bora Afrika. Yaani ndo alionyesha hapo. Sio shafa mzuri. Sasa Yanga atakiwa yasimkute hayo. Kwa sababu Al Ahly ataona sasa na alama 3 sasa au kadro na alama 4. Nichukue 10 kabisa ndo na Yanga mechi 2.
anabeba 10 zake.
Haya. Baki si mchezo. Kwa hiyo Yanga anachotakiwa ni yaani apunguze makali katika hawa watatu, ampunguze mmoja wapo makali. Na moja kumpunguza mmoja wapo makali ni kwenda kuchukua alama ugenini. Akishachukua Kabylie na kuna alama 4 vizuri tu, unamsubia Al Ahly. Kwenda kwake kule atakutoa macho baridi. Kwa wenyewe atatoa na macho kwanza, hata ushapunguza makali. Kwa unabaki na mpinzani huyu mmoja tu ambaye mnagombania nafasi ya pili. Msha mzuri. Kwa maana yake hawa ukisha draw na Kabylie, Ahly na hakika na FAR Rabat kule. Kafungwa pacha. Na hakika kwa jinsi nilivyoona FAR Rabat wale.
Kwenda kwa 4.
Basi nakwambia kwa 4-4 afu wao 1-1.
Kundi na kwa 4.
Umefahamu vizuri? Anakutana wenyewe. Wakishakutana wenyewe hawa haya mtoboa macho huko, kampiga mwenzie 4, kampiga mwenzie 4. Na yeye sasa pambana huku mgani 3-3 na Al Ahly. Kwa mnapumzika na 7-7. Akija Kabylie mshindie kwa msimamo wa roho. Afula aenda kwa Al Ahly FAR Rabat kule akashinda msimamo, shughuli imeisha hapo Ali. Unaona mahesabu yanavyokwenda. Kwa Yanga anataka hii pacha tu. Yaani unajua mashindano haya ni hesabu tu. Usicheze kama ng'ombe. Ndio maana Waarabu angalia Waarabu jua walivyo. Waarabu katika mashindano haya yani hawatumii nguvu nyingi. Wataka kuvuka tu. Nguvu robo finali huko. Hapa anaangalia kwamba okay, mimi na 9 nyumbani, anahesabu. Hii moja nikadange sehemu moja nikaichukue. Kwanza kaja hapa kuna pagumu kuna baridi. Acha nikadangia Algeria. Pagumu acha nikadangia Morocco ataipata moja. Akishapata moja yake tutajua nina 10. 10 unavuka robo finali. Ama nikufikia. Wewe chukua 9 zako nyumbani tu basi inatosha. Kwa Yanga atakiwa ni atafute pointi moja akadange ugenini. Na chaka rahisi za kudangia katika hizi timu tatu nilizoziona ni Algeria. Kadange kwa Algeria pale, chukua alama moja, ukirudi tena hapa tena na Al Ahly. Uko kwake siwezi kuchukua alama moja au mbili au tatu. Bali jikubali matokeo sipigwe nyingi sana. Naye akija hapo kwa Zanzibar hapa. Kipopote naye aache alama 3. 7-7 hiyo. Haya Kabylie mshindue maana chukua 10 zako naye akampiga FAR Rabat achukue 10 zake shughuli imeisha. Akufikieni tena shughuli imeisha. Kwa hiyo ukienda kule Morocco kule umepigwa 3 4 sababu ule anakuwa na pointi 7 tena afiki 10.
Tushala vizuri, ni hesabu tu Yanga. Kwa Yanga, mechi muhimu ya Yanga, mimi nakwambia muhimu ya Yanga ni ya Ijumaa. Hiyo ndio mechi muhimu kwa sababu akipoteza Ijumaa itamfanya Yanga atafute alama 9 hapa nyumbani kwa jasho na damu. Utakuwa mtumwa kwenye mpira. Lakini uki draw Ijumaa, hata ukipata alama moja yako hapa nyumbani, ukichukua alama 7 Juma zinakuwa 8 umevuna. Zinaleta mahesabu vizuri ya vidole. Yaani simple inakuwa kabisa. Lakini hakikisha Yanga atakia kadange Algeria kwa kapata alama. Full stop.
Ricardo, kwa Simba tumemwona watu wanamtaka kocha.